Kilifi kutaka kunyakuliwa na watu wasiojulikana. Shule hiyo ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa kusikia ina wanafunzi 180. Hata hivyo, viongozi wa muungano wa watu walio na ulemavu huo wa kusikia wamewarai wazazi wenye watoto ambao wana ulemavu huo kuwapeleka shuleni kupata masomo kama watoto wengine badala ya kuwaficha majumbani.
Ni katika shule ya upili ya Pwani hapa mjini Kilifi katika kaunti ya Kilifi. Shule hii ambayo inafunza ama ina wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia. Kulingana na wasimamizi katika shule hii ni kuwa kumekuwa na unyakuzi wa kipande cha ardhi na watu ambao wasiojulikana, na kwa sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kutatua changamoto hii.
When we came here to see our children, we found some crazy people who are putting beacons on this land. This land has a title deed belonging to the Kenya Society for Deaf Children, the society that has put up Pwani Secondary School. We are warning those who are coming to put beacons around this compound to stop it forthwith. They will not be allowed to mess up with this. And we are calling upon the government to immediately take action to protect Pwani Secondary School, whose land, the land on which it is built, is under threat.
There has been a lot of interference. These are deaf children, and these deaf children are not able to concentrate in their studies. We are very disappointed that somebody can choose a time like now when the children are doing preparations for the KCSE.
Hata hivyo, wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu wa kusikia wametakiwa kuwaleta watoto wao shuleni badala ya kuwaweka nyumbani.
We want to appeal to all Kenyans with deaf children anywhere to bring them to the nearest schools of their choice and not to keep them in their homes. Anybody with any financial problem or any kind of problem, let them come to our society headquarters. We shall give them money. We shall give them the necessary facilities to make these children to be in school.
Serikali ya kitaifa na ile ya kaunti imetakiwa kuwaajiri wanafunzi hao pindi wanapomaliza au kukamilisha masomo yao kote nchini.
This time we want also to take the advantage to ask all the county governments to take care of the deaf grown-ups who are seeking jobs with them. We want them to be considered. Therefore, they qualify. And we want also, we are saying very soon we are going to lobby and ask the government also to introduce Kenya Sign Language to all our schools so that every Kenyan can be able to communicate with the deaf community.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.